Ramadhan Karim.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulingana na munasaba huu na kile ambacho kimetukusanyika kwa muda huu, kwa niaba ya Afande Suleiman tutazungumzia kwa uchache yale ambayo yanafungamana na mwezi huu, kwamba leo hii watu wamekusanyika kuja kufuturu, na hii ni katika miongoni mwa alama za mapenzi baina ya watu kukaribishana futari, na ni katika alama za watu wema kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allah anasema na huwalisha chakula mayatima, masikini na wafungwa, kisha husema tumewalisha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, hatuhitaji kutoka kwenu nyinyi malipo wala shukurani. Kwa hiyo kupitia hili pia tunamwombea dua Allah amlipe kila la kheri huyu aliyeandaa futari hii kwa lengo la kuwafutulisha Waislamu katika mwezi huu. Ama jambo lingine, tupo katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na hii ni amri katika miongoni mwa amri za Allah tabaraka wa taala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliopita kabla yenu, lengo mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo tusisahau kwamba malengo ya Allah tabaraka taala katika mwezi huu sio kula na kunywa wala kula tambi na kuku, bali baada ya kuisha mwezi huu watu wawe wacha Mungu kupitia mazoezi wanayofanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kitu ambacho watu wanatakikana wafahamu Waislamu ni nini maana ya funga. Tunapozungumza funga, tunakusudia ni kwamba kilugha ni mtu kujizuia, ama kisheria ni mtu kujizuia pale inapoingia alfajiri mpaka kuingia magharibi pamoja na nia. Kwa hiyo tumependa kukumbushana kwa muda huu, kwa sababu ni jambo ambalo kila Muislamu anatakikana alifahamu yale ambayo yanafungamana na dini yake. Mwisho kabisa ni waendelee kuwatakia mfungo mwema wa Ramadhani, na tukiangalia kwamba haya ni masiku 10 yaliyobakia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote mwenye kusimama kisimamo cha Ramadhani hali ya kuwa ana imani na akitarajia malipo kutoka kwa Allah, basi hufutiwa madhambi yaliyotangulia. Kwa hiyo watu pia wasipuuze katika swala zima la hii siku 10 za mwisho katika kujipinda kufanya ibada. Baada ya hayo, niwatakie somo ambayo Allah tabaraka wa taala ametufaradhishia, atukubalie somo zetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Barakallahu fikum.
Baada ya watu wote kuchukua futari, basi tutapata nafasi ya kurudia tena.
Karibuni sana.
Haya, bila shaka matangazo hayo yazingatiwe kwa maana ya kwamba meza kuu, Brother Cyprian, karibu na meza yako. Kichaka, ndio maproducer wa Ngumi Jiwe, Vitasa, au sio? Karibuni sana, karibuni sana. Mwalimu, karibu sana. Na baada ya hapa nafikiri sasa tufuate brothers hapa. Nafikiri tufuate, tuunge ili angalau tutoke katika ustaarabu unaokubalika, itakuwa vizuri zaidi. Meza inayofuata, karibuni. Karibuni brother. Tuinuke meza inayofuata kwa ajili ya kuunga hapa kwenda kuchukua futari. Meza ile kadhalika. Kwa kina mama pia karibuni. Nafikiri kwenu huko mnaweza mkaangalia namna gani ya kuweza kuliendea jambo hilo katika ustaarabu unaokubalika vizuri kabisa. Lakini Severs, nitaomba mikono yetu ichangamke.
Ni upendo mlionao kwangu na wale wote ambao tumekuwa tukikimbizana na Big Time Promotion katika kuhakikisha kwamba mchezo wa masumbwi unaendelea kukua. Shukrani za dhati kwa wadau kwa kuwa pamoja nasi tokea tulipoonana mwaka jana kwenye tukio kama hili la iftari maalum kwa wadau wa mchezo wa ngumi Tanzania. Kwa msaada mkubwa kutoka kwenu, niwashukuru sana Asas, niwashukuru sana Robi One Farmers, niwashukuru sana Eurobus, niwashukuru sana Azam, lakini pia niwashukuru sana Islamic Foundation, na mwisho kabisa lakini si kwa umuhimu, Bongo Boxing Safari, Creative B na timu yangu kwa ujumla, kutokana na kazi kubwa ambayo wameifanya kuhakikisha maandalizi haya yamefanyika. Lakini pia nisisahau waandishi wa habari ambao wamekuwa wakiniunga mkono katika majukumu mbalimbali ambayo nimekuwa nikiyatekeleza. Lakini kwa umuhimu wa pekee kabisa nimshukuru Afande Mkuu wa Majeshi kutokana na kibali na idhini ambazo amekuwa akizitoa kuhakikisha kwamba tunashiriki katika mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Lakini pia nimshukuru Mnadhimu Mkuu wa Jeshi Luteni Jenerali Matthew Mtigule kutokana na miongozo na maelekezo katika kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu mbele la ngumi za kulipwa. Mkuu wa mafunzo na utendaji kivita, mkurugenzi wa michezo jeshini, lakini pia namzungumzia Kanali Msumari, lakini pia mkurugenzi wa habari jeshini Luteni Kanali Donda na viongozi wengine mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa klabu ya gofu ya Lugalo Brigedia Jenerali mstaafu Michael Lugongo kutokana na sapoti kubwa ambayo amekuwa akiitoa kwangu. Lakini pia na wadau wengine kama SMH Logistics, kochi pale Pangawe, Magadu Hotel Morogoro, Kebis Hotel Dar es Salaam na wadau wengine wengi ambao tumewafanya kazi kwa pamoja kwa mwaka uliopita. Kwa msaada mkubwa kutoka kwenu wadau, tumefanikiwa kuandaa mapambano 10 mpaka kufikia sasa, kwa maana Payback Night 2021, ambapo nilisimama hapa nikaomba kwamba mbali na fedha ambazo tumewalipa mabondia, lakini nilikuwa natamani tupate zawadi ya gari, na hakika Mwenyezi Mungu alisikia dua zetu na tukapata mdhamini ambaye Jam Japan International, na tukatoa zawadi ya gari kwa mshindi kati ya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe katika pambano la Payback Night. Lakini pia tulihusika na mapambano ya utangulizi kwenye mikoa ya wilaya tofauti, yani Dar es Salaam pale Kinesi, Morogoro F2 Florida, Ifakara uwanja wa CCM, alafu tukaingia kwenye pambano lingine la Boxing Derby ambapo Idi Pialali alicheza na Ramadhani Shauri, tukacheza usiku wa mabingwa 2021 Kidunda dhidi ya Katompa. Lakini nakumbuka pia kulikuwa na pambano kati ya Hussein usiku wa debi ule, Hussein Itaba na Ibrahim Tamba, na mapambano mengine mengi ambayo tumekuwa tukifanya. Na mwisho tukaishia kwenye pambano maalum ambalo lilifanyika pale Morogoro, ambapo Ilikuwa ni kupeleka shukrani nyumbani kwa wadau wa Kiduku kutokana na support ambayo walitupa, ambao tulikuwa tunapambana na mfalme kwenye ufalme wake, pambano ambalo lilifanikiwa sana. Niwashukuru sana nyinyi wadau, lakini pia bado naendelea kuwaomba muendelee kutushika mkono ili tufanikishe mapambano yaliyo kwenye ratiba yetu ya mwaka huu. Tulianza na mfalme kwenye ufalme wake, sasa tunaenda kwenye Payback Night 2022, ambapo kile kibarua wanasema Watanzania hawajakubali, wanatamani kujua nani mbabe kati ya Selemani Kidunda na Eric Shimanga Katompa. Kwa hiyo pambano lipo, litakuwa tarehe 30 mwezi wa 7, litafanyika Songea mkoani Ruvuma. Pambano hili tumelipeleka kuitikia wito wa wadau na ninaamini mtatuunga mkono. Nimesikia kuna wadau mbalimbali saa hizi wameshaanza kuchanga nauli za kwenda Songea. Huo ni upendo mkubwa kwangu, upendo mkubwa kwa mchezo wa masumbwi, na mimi nasema tutaendelea kuwapa kile ambacho mnakihitaji. Na nimshukuru kwa kipekee afande mkuu wa majeshi kwa sababu tayari ameshatupa kibali cha pambano hili kufanyika. Lakini kama ujuavyo, Payback Night ya mwaka jana ilikuwa ni Twaha na Dula. Payback ya mwaka huu tuna Kidunda na Katompa, lakini kuna usiku wa visasi unakuja. Hassan Ndonga huko sema tulipo. Makofi kwake Hassan Ndonga, ana kisasi chake. Ali Ngwando upo? Watu wanasema hawajakubali. Hamidu Kwata kanitumia message, sio amefika hapa Hamidu Kwata. Lakini kibarua hiki pia kina mwandama Charles Tondo upo? Makofi kwa mabondia. Katika pambano la usiku wa visasi kwa mwaka 2022, namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie jambo hili lifanikiwe, na nashukuru kocha Ramaja yuko hapa. Pambano la main card ambalo natamani liwepo ni kati ya Misumari na Hussein Itaba. Hussein Itaba yupo, Misumari anasema yuko tayari. Muda mchache nitakuita kocha mkubwa Ramaja. Lakini kuna bondia anaitwa Mbega, anatamani sana kujiuliza na mchezaji anaitwa Oscar Richard. Kazi inakuja. Lakini pia tunatarajia kuwa na pambano kati ya Jongo Jongo na Mchumia Tumbo.
Ramadhan Karim.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.